Salamullah alaikum warahmatuhu wabarakatuhu. Kutoka jijini London, katikati ya jiji la London Uingereza, hadi Zanzibar, hadi Bukoba kule Katoro, lakini hadi Dodoma na kupitia Dar es Salaam Pwani, na hapa ni Tanga wilayani Handeni, na kijiji panaitwa Kwa Mgwe au kata ya Kwa Mgwe, na mtaa kitongoji hiki kinafahamika kama Kariakoo. Nyuma ni msikiti unaitwa Abu Ubaida, na baadhi walioko hapa ni waumini na maustadhi kwenye msikiti huu adhim, msikiti ambao umeujenga, msikiti wa asili kabisa, na aliyoko hapa ni Al-Akhi Al-Fadhl Alhaj Mahiza, Alhaj Ayub Mahiza. Ni kilio chao kimefika kwa diasporas chini ya taasisi yao maarufu na mashuhuri duniani inayofahamika kama Taawanu. Harith Uthman Kusa Sanda na Hato Ibn Mrifa, msemaji maalum wa Samahat Mufti Jamhuria. Nimekuja hapa kwa maelekezo maalum ya Ukhti Zahra, ni mkurugenzi mkuu wa taasisi hii ya Taawanu, taasisi ya Watanzania waishio, Waislamu wa Tanzania waishio nchi za ng'ambo. Na leo tuko hapa ni katika kuhakikisha msikiti ulioko hapa baada ya muda unakuwa mzuri, unafaa kwa ajili ya ibada. Sababu ya kuja hapa ni ile ile tu, azma kubwa ya viongozi wa Taawanu na hasa Hajjat Zahra, mkurugenzi mkuu na mwenyekiti mkazi Alhaji Kamugunda, ya kuhakikisha kwamba misikiti kwa maana ya nyumba za Mwenyezi Mungu humu nchini kwa kupitia nguvu za Watanzania waishio nchi za nje ambao ni Waislamu, misikiti hiyo inakuwa na sura hasa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Msikiti huu utauona vizuri nje ndani, lakini wewe naamini utajua hapa lazima iingizwe nguvu. Ni picha halisi tu kwa mtu ambaye yuko kwenye jiji la London, akiona msikiti kama huu anajua ni lazima hapa panatakiwa pafanyike jambo mara moja, na mkabidhi Alhaj Mahiza ili atuonyeshe msikiti, alafu aseme hasa hasa huko mbele ni nini kinatakiwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ayubu Salim Mahiza, ni mkazi wa kijiji cha Kwamgwe ambao ni kiongozi wa msikiti ambao mnauona hapa mbele yenu, na tulikuwa tumetanguliza kilio chetu cha kuwaomba ndugu zetu Waislamu hususan katika taasisi ya Taawanu na katika ofisi ya Mufti ili tupate jengo la Allah tabaraka wa taala lenye kupendeza kama majengo mengine vile tunavyoyaona yanavyopendeza. Kwa hiyo na niseme kwamba ni karibuni ndani na muangalie mazingira ya ndani katika msikiti wetu. Msikiti wetu ndo huu kama mnavyouona, na ndo mandhari ya ndani, na huu ni mlango ambao tuliofunga hapa kwa ajili ya nafasi. Kwa hiyo kama mnavyoona, na hii ndo member na hii ndo mazingira ambayo unayaona, na hii ndio mihrab. Na msikiti huu kama nilivyokuwa nimetanguliza kusema kwamba ndio huu ambao tunatumia na madrasa baada ya kuwa na tatizo la kutokuwa na madrasa, na hawa ndio waumini, lakini pia kuna wanafunzi wetu hawa. Kama mnavyoona pia na umeme hapa tumefanya kuunganisha katika nyumba tu hapo na ya jirani, na kama mnavyoona mazingira yaliokuwepo hapo kwamba mvua ikinyesha pia kuna maji yanaingia hapo, kwa hiyo inakuwa pia ni hatari kwamba kwa mazingira yalivyokuwa jinsi gani mnavyoona, hiyo ni hatari kwamba tunaomba kama vile tulivyotanguliza kusema ni tunaomba msaada juu yenu ili muweze kutusaidia katika hali kama hii ambayo tunayo nao katika mabinti. Na hapa tulipo ndio ambapo tunaendesha ibada zetu, lakini pia tulipokuwa tunatakiwa tupewe msaada, tukaona kwamba tukiendelea na ujenzi hapa na kuna mpango wa barabara ambayo inapita kuelekea Pangani, lakini kuelekea maeneo mengine, tukaona kwamba tusiendelee na ujenzi hapa, isipokuwa tumepata eneo lingine ambao halina mgogoro, halina mashaka yoyote, na ndio tunapotaka kuendeleza ujenzi wetu huko ili tusiwe na mashaka tena au taharuki za barabara itakapokuwa imepita. Ndugu wapendwa, uwanja ambao tulikuwa tumeukusudia na wa kuhamishia huo msikiti ambao ndio huu, na unaona hao ndio waumini wenyewe wapo katika hilo eneo.
Naitwa Omari Ali, mwenyekiti wa kitongoji cha Kariakoo. Mimi ndio nilioshuhudia hili eneo kuhusu kwenye mauzo, na hili kwamba limeuzwa kihalali na kisheria, na waumini kama hivyo mnavyowaona wako hapa.
Na huyu ndio mzee ambao yupo jirani katika uwanja.
Mimi naitwa Rajab Mohamed Mganga, ni mzee wa hapa. Ni kweli kiwanja hiki ni cha halali, kimenunuliwa kama kisheria, na mimi niko jirani na eneo hili. Nyumba yangu ndio ile pale. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa na complain yoyote ambayo inaweza ikatusumbua.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiri msikiti wetu ndo mnauona, hali ndo kama hii, watoto wetu, madrasa yetu. Mimi naitwa Mama Rahma, ndo kiongozi wa kina mama katika msikiti wetu huu. Msikiti wetu kama mnavyouona hali yake, na madrasa yetu ndo tunatumia kuhusu madrasa pia ndo kama hii madrasa pia hatuna. Kwa hiyo tunahitaji msaada wa kujengewa msikiti pamoja na madrasa.
Chaomba mazi hano kwangu siwe mazi hachina kwa masima mwenga wananda mwenga nana teke chagonoko kwa masima tunaacha ndoa zetu kwa ajili ya maji. Kwa hiyo tunaomba maji.
Tuna shida ya maji hapa. Wewe viende haraka haraka vyote, msikiti, maji yote yaende haraka haraka.
Tunakuomba Allah tabaraka wa taala utujalie kheri na baraka, uwajalie hao ambao wameamua kutusaidia, na uwape nguvu, na wafungulie riziki, na uwaepushe, na uwahifadhi, na uwajazie mizani yao siku ya Kiyama. Ya Rabbi, naomba uwahifadhi hao watu na mji wetu ujalie uwe uongofu na utondolee mabalaa.
Naam, wandugu wapendwa, msikiti kama unavyoonekana, ndugu zangu, diasporas, ofisi ya Mheshimiwa Mufti. Msikiti huu upo eneo ambalo ni kilomita 9 kutoka Michungwani. Tunaposema Michungwani ni eneo lililo kabla ya Segera kama unatokea Chalinze, lakini kama unatoka Tanga kwenye roundabout ya Segera unapoelekea Chalinze, basi kutoka hapo Michungwani upande wako wa kushoto ikiwa unatokea Tanga, namaanisha upande wa mashariki kwenye njia hii ambayo inaelekea hadi Pangani. Hapa nilipokaa ndipo anaposimama imamu au khatibu siku ya Ijumaa. Kiufupi, hawa wanahitaji maji. Mfumo wa maji hapa kijijini kama nilivyoona ni wa kubahatisha sana, lakini panahitajika pia kuwepo madrasa. Sina la ziada, kilichobaki ni utekelezaji kutoka kwa mwenyekiti wa Taawanu kanda ya kaskazini aliyoko pale Pongwe, lakini katibu wake aliyoko pale kwenye jiji la Arusha. Kazi hii ni ya kwao na nafikiri wataendelea sasa. Nimshukuru Samahat Mufti Jamhuria Dr. Abubakar Zubair bin Ali ibn Mbwana, lakini namshukuru zaidi Alhaji Kamugunda pamoja na Hajat Bi Zahra ambaye pia ni mteule wa Mufti kwenye usimamizi wa uratibu wa mfuko wa Mufti wa maendeleo kimataifa. Kutoka Kariakoo kwa Mgwe, kata ya kwa Mgwe wilayani HANDENI, mkoani Tanga. Ni ndugu yako yule yule Harith Othman Nkussa Sanda na Hato ibn Mrifa Albolisi Al-Iranji Al-Ubayudi Al-Usongwi Al-Qadiri Al-Azhari, msemaji maalum wa Samahat Mufti Jamhuria. Wa shukran.